Ya Ukwasi kaumia amekaa muda gani? Dickson Job ameumia amekaa muda gani? Kwa sababu gani? Afrika sisi matibabu yetu tofauti na Ulaya. Hawa kina John Bocco washaumiaga hapa mpaka wanapelekwa Sauzi, wanarudi wa Shomari Kapombe huyu mpaka kuna kipindi Simba anataka kumwacha. Aliumia, lakini hiyo tuliosa gani? Afrika sisi matibabu yetu ya kimpira tofauti na wenzetu. Sasa mtu unavyomuumiza vile, yaani kwa injury kama ile usitegemee Pacome anaweza kaa miezi miwili, anaweza shangaa miezi 5 hadi 6. Yule anaweza shangaa akapiga hadi mwaka yule. Tena kwa aina ya uchezaji wake mwenye Pacome vile. Yule anaweza shangaa akapiga hata mwaka.
Jeraha yake ni kubwa.
Kwanza yeye si fundi wa mpira. Alafu sasa amepiga kwenye kiganja kile. Kwa amevunja ile pale, umeona kimegeuka hiki.
Pia mshipa wake mkubwa na mdogo si umeachia.
Umeachia kwa sababu hata alipodondoka ndio maana wachezaji walivyofika pale. Sio mguu ukinyosha hivi. Wachezaji wameenda kunyosha mguu, kuna mguu umekaa huku. Ndio akagundua pale kila mchezaji akafanya nini? Akashika kichwa. Hii huyu hapa tayari. Sasa kwa maisha yetu ya Kiafrika, yule anaweza kukaa mwaka. Wewe angalia Dickson Job tule Jelalo aliyopata ile mechi na Simba tu. Leo muda gani huo hapa? Angalia ya Ukwasi muda gani? Sasa jeraha kama lile after kwa mchezaji kama yule ambaye anapenda kupiga piga chenga, yule ana uwezo yule. Yaani unaweza kushangaa mwaka mzima. Kwa mpira wa Kiafrika mwaka yule anaweza shangaa. Kwa hiyo pale viongozi watulie tu, watuletee mtu mwingine tu.
Mwenyewe wa Pacome
Alete mtu mwingine baada ya Pacome. Kwa sababu hata akipona hawezi kurudi kwenye ubora ule kwa muda ule ule kwa jeraha ulipata ile uwezo sana, atakuwa anacheza akiogopa mguu wake.
atakuwa na hofia
Au atakuwa anahofia. Mchezaji wote akishaumia vile, akirudi hata akiwa fiti bado anakuwa hajiamini.
jiamini,
Kama ulimuona ya Ukwasi alivyorudi, umeona kuna saa mechi za FA tu ya Ukwasi yeye anaogopa. Nimepona kweli vizuri, mtu hajiamini. Kwa hiyo anaweza kumchukua hata miezi mitatu minne. Hasa msimu ujao wewe unataka ubingwa. Wewe sio Pacome ukamjaribisha arudi kwenye ufiti.
kitu hakiwezekani.
Kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hapo labda atafute mchezaji mbadala wake mwenye ubora kama Pacome au zaidi ya Pacome.
Hapo naambia viongozi wao
Hapo mimi viongozi wangu nawaambia hiyo atulie.
kama ushauri
Ushauri wangu kwa viongozi wangu, wasirudie makosa tuliyofanya msimu huu ulioisha. Huu msimu ulioisha ndio maana tumewapa kiburi kwa sababu gani? Sajili tulizosajili dirisha kubwa na dirisha dogo zimetuletea matokeo madogo sana, ndio maana timu ikaona kama imesheki. Kwa hiyo timu ikaenda pambana kwa wachezaji ambao washachukua ubingwa misimu mitatu minne. Kwa hiyo viongozi wangu watulie. Makosa tuliyofanya kwa kumleta Celestine Kuwa, Momo Dumbia, Boyeli, Balakonte, Lasine Kouma, wachezaji wa kigeni watano hawa tumewaleta, hawajaingia kwenye timu na hawajaleta ubora mkubwa. Hii kwa ni pigo kubwa. Kwa hiyo naomba viongozi wangu msimu huu watulie kwenye wachezaji wa kigeni. Kwa sababu hivi vilabu vinapata mafanikio ndio asikudanganye, ni wachezaji wa kigeni. Wazao unaona wazuri wanapochanganyikana na wachezaji wa kigeni. Umeona? Ndio hizi hata Simba na Yanga unaziona nzuri hizi kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Ukitaka kuzipima hizi timu, iangalie kwa mfano labda hizi timu za kawaida za kwetu zile TRA, umeona kina Dodoma Jiji, zile zina wachezaji wazawa wengi wale. Umeona? Afu angalia zikicheza na Simba na Yanga.
ngoma ngumu
Wanakaza. Kinachokuja kwa kosi ni nini? Quality player wa kigeni zile timu hazina. Umeona? Wazao wanaweza kupambana. Sasa chukua Dodoma Jiji, mweke, mchukue Yanga, mweke au Simba mweke, weke wazawa wote watupu. Yaani Yanga weka wazawa, Simba weka wazawa, cheza na Dodoma Jiji. Usije unashangaa Dodoma Jiji hata kija hapa KMC anachukua pointi 3 kwa wazawa. Ila wageni ndio wanazibadilisha hizi timu. Umeona bwana? Unamwona Diarra yule. Sasa za Diarra mechi ya Zanzibar kule na Azam uliona ile? Umeona ile? Pale chukua mweke mzawa sasa. Ile mechi ya pale Diarra pale mtoe mweke mzawa. Tungetukana pale wana Yanga pale. Kipa mjinga. Kwa sababu gani? Quality ya Diarra ndio imetufanya tu Yanga ile mechi tumeiamua. Wachezaji asikudanganye mtu. Wachezaji wa kigeni ndio wanaeleta chachu na maendeleo ya mpira wetu. Hivi vilabu vinapata mafanikio kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Wazao wanakuwa wazuri ukiwachanganya na wa kigeni. Ndio maana unaona wachezaji Dickson Job mzuri, Baka mzuri, kwa sababu unawachanganya na wachezaji wa kigeni huku na yao yao, mara una Shadra Kiboka, mara una Duke Abuya. Sasa chukua wachezaji wetu, ndio maana nenda national team kawaweke.
Sawa sawa. Kevin, walikuwa wanaongea sana timu kubwa kama Yanga inatoaje, inashindaje kigoli kimoja dhidi ya KMC? Jana mmebeba ubingwa, vikopa juu juu, wenzenu wametoa kigoli kimoja kwa kutoka nacho.
Sasa unaona ule mpira jana wa Simba na KMC ule. Pale Simba hajaloga pale.
Hajaroga.
Pale Simba hajaloga, Hajacheza na marefari, yani huyo ndo mpira wake halisia ule.
Kumbe ndio mpira wake.
Ule pale Simba ndo mpira wake halisia. Yaani pale hajaoga, hajacheza na marefari, hajapuliza dawa vyumbani. Yaani Simba na njia zake tatu hizo. Kuoga, kupuliza dawa vyumbani, kucheza na waamuzi. Hizo ndio njia anazozitegemea. Kwa hiyo mechi ya KMC aliwapuuza, watoto wadogo hawa. Si warogi, sichezi na refa, asipulizi dawa. Ndio ile mechi ile. Ya Mungu mengi yale tumeyaona yale.
Kumbe ya kuroga sio hapo.
Simba bila kuoga ndio ile timu ile pale.
Pamoja na hajaroga.
Pale jana hajaroga, pale ndio wanacheza Simba mpira wao yeye.
Pata penalti.
Ule ndio mpira wao halisi kabisa Simba ule. Ule mpira umeona ule? Ndio mechi na Mbeya City ile, wanacheza Sokoine kule, ndio mpira wao. Yaani Simba wasiporoga ndio wako vile.
Na ile penalti singetokea.
Sasa ndio shughuli. Kwanza wewe katika ligi hii, wewe mfuatilia kabisa. Timu ambayo inaongoza kwa penalti nyingi ni nani?
Nyama.
Timu inaongoza kwa penalti nyingi ni nani?
Nyama.
Lakini Mangungu anasemaje? Timu yetu, kuna timu zingine zinacheza hazishindi kwa haki. Yule mzee sisi tunamheshimu akiwa Yanga bwana. Tunamheshimu bwana. Asituvuruge si yule mzee.
Lakini ukija kuangalia labda jana KMC hapa ilikuwa ni bora sana kwa sababu akutana na timu kubwa.
Hapana, sio kwa bora. Simba asiporoga. Nimekwambia Simba asiporoga. Asipocheza na waamuzi na asipopuliza dawa vyumbani, ule ndo mpira wake halisi kabisa bwana.
Ule ndio mpira wake.
Ule ndo mpira wake halisi. Sasa ni Simba ndo timu Tanzania katika timu 16 ni timu peke yake ambaye imechagua marefari haitaki wachezeshe. Hataki Alajigi achezeshe, Mwinchui si achezeshe, Kayoko achezeshe, Elisasi asichezeshe. Ni Simba peke yake. Na bodi ya ligi imewakubalia. Hebu angalia hivi vitu vya ajabu hivi. Je, Yanga na yenyewe akija wakisema na mimi refari huyu, refari huyu, refari huyu sitaki wachezeshe. Azam na yenyewe akija wakisema refari huyu, refari huyu sitaki wachezeshe mechi zangu, hiyo itakuwa ligi.
Sio ligi.
Sasa lakini wao Mangungu anavyoongea sisi tunamwangalia kwa sababu tunajua anaowaongoza wale wengi. Mzee Rage alishasema wale mambumbumbu. Anaowaongoza sasa ndio watu shangai. Yeye kama timu unachagua marefari na bodi ya ligi na kukubalia na ikupangia marefari. Toka alivyosema vile mpaka leo hawajapangiwa wale marefari. Wamesikilizwa. Sasa wewe hapo wapo unasema eti oh, ligi wewe haki. Wao wanafanya haki vile. Wao wanafanya haki kujichagulia marefari. Simba alichukua ubingwa misimu minne hapa. Misimu minne. Ushasikia Yanga tumepiga kelele sio nataka marefari wa kigeni kwenye mechi za Simba. Tunacheza naye na Yanga tu ile kina Balama Mapinduzi 2-2. Kina Zawadi Mauya tunapiga goli 1-0. Kina Bernard Morrison tunapiga goli. Lakini hatujalalamika tunataka marefari wa nje. Angalia si ubingwa wetu tunavyochukua sisi. Mara marefari wa nyumbani hawatakiwi, hawafai. Akaja refari hadi wa Misri pale tukapiga chuma mbili. Mwisho wetu kwenda Zanzibar kule kombe la nini lile la muungano si lile kutoka Kenya refa. Wanahangaika ujue jamaa.
Sawa sawa. Sasa msimu ndio hivyo umemalizika. Unafikiri mbadilishe ama muongeze kitu gani?
Kwa msimu huu ulioisha huu, kwa viongozi wangu mimi kitu kimoja ninachotaka kuambia na namsisitiza Engineer Hersi Said na Arafat. Mimi hawa ni viongozi katika, napenda kuongea ukweli. Mimi toka nimeanza kuipenda Yanga, ukimtoa uongozi wa mzee wetu Yusuf Manji, Mungu ampumzishe huko alipo. Yanga tumekuja kupata viongozi, engineer huyu jamani na Arafat jamani, hawa viongozi jamani. Hawa vijana viongozi. Mimi nachowaomba kitu kimoja. Wasiangalie sura ya mchezaji kwenye kujenga timu. Yaani Yanga msimu ujao engineer na Arafat pamoja na Ngai wasiangalie mahaba. Yanga sio timu ya mahaba. Yanga ni sehemu ambayo ukija fanya kazi, mashabiki na wanachama tutaona wewe ni bora. Kwa hiyo msimu ujao sisi tunachotaka quality player wenye daraja la juu. Kwa hapo mimi nachowaomba viongozi wangu, hii timu hii wengi wawapunguze. Sitaki kuwataja majina lakini wengi wawapunguze. Yaani wanataka kubaki wachache kama wachezaji wa kigeni pale. Kwa mimi kwa haraka haraka niwaangalia kwa wachezaji wa kigeni nitakutajia, labda abaki Diarra, Yao Kouassi, Duke Abuya, Max Nzengeli, Allan Okello, Pacome kwa sababu anaumwa Pacome kidogo na Dube mwenyewe tena mkataba ambao tunaingia naye tutampa masharti. Tutampa masharti msimu unaokuja Dube tutampa masharti. Ukipewa pasi tatu za kufunga ukakosa zote tunakukata mshahara wako. Yaani Dube sasa hivi mkataba msimu unaokuja Dube mimi tumpe mkataba kabisa wa masharti. Kwa sababu katika mtu naye anatuchelewesha kwenye mafanikio hata msimu huu ni Dube.
Dube kila mechi, yani Dube umeona huyu Seka Singida ndo umwe si huyu. Alikuwa mfungaji bora. Yaani Dube kama anatulia, Dube kwa ligi anamaliza hata goli 20. Sasa Dube kila mechi Dube anapata nafasi kuanzia tatu mechi na Yanga. Kila mechi. Hata mechi ya Dodoma tuliofungwa, Dube anapata nafasi zaidi ya 4. Kwa hiyo Dube mwenyewe tu utulivu wake. Kwa hiyo anatakiwa Dube msimu ujao anasaini mkataba kusaini Yanga kucheza, alafu tunamwekea tena kipengele kingine. Kila mechi ukipewa nafasi tatu ukakosa zote tunakukata mshahara.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja ndugu yangu, nashukuru sana.